Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Swahili TV. Jina langu naitwa Ahmed Kombo. Karibu katika kipindi maalum kabisa, kipindi cha Ijenge Imani Yako, jenga maisha yako ya akhera, jenga dini yako. Kipindi hichi kinatupa fursa ya kutembelea maeneo tofauti tofauti, ambapo siku hii ya leo tumeweza kupata bahati ya kufika katika eneo hili linalomilikiwa na taasisi kubwa kabisa ya Al-Malidi. Hapa tumemkuta Shehe Mbogo. Shehe Mbogo ni katibu mkoa wa Dar es Salaam, na wao wana kampeni kubwa kabisa kuweza kusimamisha msikiti, kuweza kusimamisha ukumbi, ikiwezekana na shule, kwa sababu eneo ni kubwa, kwa sababu siku hizi eneo kama hili unaweza ukajenga msikiti chini, ukajenga ukumbi katikati na juu kukaendelea shule. Ndugu yangu, andaa kifo chako kabla haujafa. Nina maana gani kuzungumza hivi? Siwezi kushusha haya wala hadithi, ila nitazungumza maneno yaliyo wazi kabisa kwamba wanasema chako ni kile ambacho ulichokitoa katika njia za kheri. Ukishatoa hapa umetengeneza maisha yako. Imagine hapa sasa hivi unapoangalia clip hii kuna watu tayari roho zao zinatoka. Je, ungekuwa ni wewe na mali unazo hutaki kutoa kwa ajili ya Allah, basi nafsi yako isiwe nzito, ibilisi asikuzidi nguvu. Toa chochote ulichobarikiwa ama alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuwezesha dini yake, kuwezesha watu wake, kuwezesha mambo yaweze kwenda. Mimi naitwa Bwana Ahmed Kombo, eneo kama unavyoliona, lakini nitamhitaji tena Shehe Mbogo aje hapa kwa maneno machache kabisa kuhusiana na jambo hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, anasema katika surati Yusuf aya 108, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillahir rahmanir rahim, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, ninalingania, ninaita kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa kweli, ana wa man taba'ani, kwamba mimi naifanya kazi hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wenye kunifuata waifanye kazi hii, wama ana minal mushrikin, kwamba na mimi si katika washirikina. Kwa hiyo tunaona kwamba kazi ya kulingania, kazi ya dawa ni kazi ambayo inatuhusu sote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema ya Muhammad, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, kwamba ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Ni kweli kwamba kazi ya kulingania ni yetu sote, lakini pia uwe na ujuzi maalum. Sio wote tunaweza tukashika maiki, hapana. Wapo ambao watakuwa wamesomea, na sisi hii ndio kazi yetu. Kwa hiyo wewe ukichangia, kwa tukapata ukumbi hapa, ukachangia tukapata vifaa, ukachangia na wale ambao tunawasilimisha, basi utakuwa umefanya jambo kubwa sana, jambo ambalo litaweza kusababisha wewe uweze kuipata pepo yako kwa urahisi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza maelezo hayo kuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kwamba tuwekeze katika dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu ambao mnatazama katika kipindi hiki, tunaomba wale ambao wana uwezo wa kutuchangia. Sisi hatuhitaji pesa mkononi, tunahitaji mtu vifaa, tunahitaji mtujengee ili tuweze kufanikisha shughuli za kidini, tuweze kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira. Dunia imebadilika sasa hivi. Tuna dunia ya utandawazi. Watu walikuwa wanasema mzungu bwana ameshindwa roho. Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Rad, Allah anasema baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqqiba hukmi wa huwa sari'ul hisab. Allah anauliza, hawaoni hawa waliokufuru? Ukisoma katika surati Rad ya 41, Allah anasema hawaoni waliokufuru kwamba tunaifikia ardhi yao, tunaipunguza kidogo kidogo katika mipaka yake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhukumu kwa uadilifu na hakuna mwenye uwezo wa kuipinga hukumu yake, naye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametamka maneno haya? Hapa Mwenyezi Mungu amekusudia kuipunguza ardhi, haina maana ya kuichota, ila amekusudia globalization, utandawazi. Na ndio maana kama hapa amekuja mtangazaji wetu hapa anaturusha, tunaweza kuonekana kwa sababu huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahitaji watu wasome, tunahitaji watu wajue Uislamu, kwa sababu kazi ya kuutangaza Uislamu ni jukumu la Muislamu, kila Muislamu. Kwa hiyo tunawaomba wadau mliopo ndani na nje muweze kutuwezesha katika kutujengea, kutununulia vifaa kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.